Anasema kupata ujauzito ni mpaka mwanaume aguse hiyo shingo ya kizazi. Tumesema kwamba mwanaume ili aweze kumpa mwanamke ujauzito inabidi azimwage mbegu ziingie kwenye mji wa mimba na ziende kurutubisha yai. Je, anauliza je, kuweza kubeba ujauzito ni mpaka mwanaume aingie auguse ule mlango wa kizazi? No, not necessarily. Sawa eh? Sio lazima mwanaume auguse ule mlango wa kizazi kwa kutumia uume wake ndio aweze kunini kubebesha ujauzito. Lakini ni muhimu kwa mwanaume kuzimwaga mbegu zake karibu iwezekanavyo na mlango wa uzazi. Sawa eh? Kwa sababu kinachokuwa kinatokea, ikitokea amezimwaga mbegu zake mbali kidogo na mlango wa kizazi, kinachokuja kutokea ni kwamba zile mbegu zitashambuliwa, kwa sababu mbegu zina alkaline nature, na kwa sehemu ya kuanzia mlango wa kizazi mpaka kwenye uke kwa mwanamke kunakuwa na acidic nature. Kwa hiyo mbegu zikimwagwa kwa sehemu ya mbali na mlango wa kizazi, kwa hiyo zikawa zinachukua distance kubwa ya kusafiri mpaka kufika kwenye mlango wa kizazi, inamaanisha mbegu nyingi zitakuwa affected na ile pH ya kwenye vagina, zitakufa. Sawa eh? Lakini akizimwaga sehemu ambayo ni karibu kabisa na mlango wa kizazi, ina maana zitakuwa na short distance ya kusafiri mpaka kuingia sehemu ambayo ina same pH kama ambazo zenyewe zina prefer, ambayo ni alkaline nature. Alkaline nature huwa iko all over kwenye mji wa mimba. Sawa eh? Kwa hiyo mbegu zikimwaga sehemu ambayo ni mbali kidogo na mlango wa kizazi zinaweza kusababisha compromisation kwenye uwezo wa mwanamke kubeba ujauzito. Sawa eh? Lakini haimaanishi kwamba mwanaume ili aweze kumpa mwanamke ujauzito lazima augonge ule mlango wa kizazi au hapana. Sawa eh? Namba za simu ziko hapo, tuwasiliane kama utakuwa na hizi changamoto.